Amen. Kuna vitu kwenye maisha yako na kwenye ratiba zako za maombi, yani havitakiwi kupotea, havitakiwi kuondoka kabisa. Ni vitu vya msingi. Naweza nikapata nafasi ya kuvitaja kadhaa, lakini moja kati ya vitu ambavyo hautakiwi kabisa kuvikosa kwenye ratiba zako za maombi, mara zote unaposogea mbele za Mungu, mara zote unapopiga magoti kumuomba Mungu, mara zote unapojiandaa kwa ajili ya kumuomba Mungu, kati ya vitu ambavyo hautakiwi kabisa kuvikosa, yani nenda navyo kwenye maombi. Hii kitu hakikisha unaenda nayo kwenye maombi. Ukiacha nyuma, maombi yako yatakuwa ni kelele. Ukiacha nyuma, maombi yako hayatakuwa na majibu. Ukiacha nyuma, hakuna kitu utakuwa unafanya pale kwenye maombi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uzingatie sana. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvibebe uende navyo kwenye maombi, viko vingi, lakini kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana kati ya vingine. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kabisa kuvikosa, na natamani niachilie moja kati ya hivyo vitu, ni kuonyeshe namna gani ambavyo hautakiwi kuvikosa ama hautakiwi kukikosa unaposogea mbele za Mungu kwa ajili ya maombi, unaposogea mbele za Mungu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ni kitu cha muhimu sana, na ikitokea umekiacha mahali, ikitokea umekiacha pembeni, ikitokea haujakikumbuka kwenda nacho kwenye chumba chako cha maombi, unatakiwa uelewe wazi kabisa ya kwamba unaenda kufanya kazi bure. Ni bora ukatoka ukarudia hicho kitu, na utakaporudia hicho kitu ndo utakuja kwenda nacho upya kwenye maombi, ndo utakwenda kuomba na utaona matokeo kwenye maombi yako. Vipo vitu vingi. Sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie na usikisahau unapoenda kwenye maombi? Kitu gani hautakiwi kukisahau? Unaweza ukasahau vingine vyote, unaweza ukasahau makorokoro yote, wakati mwingine unaweza ukasahau shughuli zingine zote, lakini hiki kitu hautakiwi kabisa kukisahau. Hiki kitu hautakiwi kukisahau katika mazingira yoyote, hautakiwi kukisahau. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Uwepo wetu mahali hapa tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa mwaminifu kwenye ratiba ya maombi na mifungo ambayo tuko nayo madhabahuni. Mungu ni mwaminifu sana kwa kila mtu ambaye anaonyesha uaminifu kwake. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukweli ni kwamba na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Kwa hiyo ubarikiwe sana wewe ambaye umepata hiyo nafasi. Namba ya madhabahuni ni 0758708804. Unahitaji msaada wa kiroho, ushauri, maombi na maombezi, tunaweza tukazungumza na wewe. Yako maelekezo ambayo Roho Mtakatifu pia amekuwa akinipatia kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukakusaidia zaidi na zaidi, tunaweza tukakusaidia. Kwa hiyo sometimes tunaweza tu tukatebo, tukakaa na tukazungumza kwa habari ya mazingira unayoyapitia, kwa habari ya changamoto unazopitia, kwa habari ya situation ambazo zimebadilika kwenye maisha yako. Na kwa njia ya kuzungumza liko neno ambalo Roho Mtakatifu ataliachilia na utaondoka na neno la ushindi. Nataka nikwambie, utaondoka na neno la ushindi. Na tunapokuwa kwenye ratiba ya mazungumzo, kuna vitu Roho Mtakatifu ataendelea kushughulika na wewe. Yani utakavyoondoka ni tofauti kabisa na ulivyokuja. Utaondoka una wepesi, hautakuwa na maumivu katika moyo, hautakuwa na uchungu ndani yako, kwa sababu kuna vitu utaviachilia, ni kama vile umevileta msalabani. Kuna vitu utaviachilia na utaondoka ukiwa umepata afadhali kabisa, afadhali kabisa kwenye maisha yako. Si ni sawa? Kwa usisite kuwasiliana pamoja na madhabahu 0758708804. Na kuna vitu ambavyo nimekwambia haupaswi kuvikosa unapoelekea kwenye maombi yako, unapoingia kwenye chumba cha maombi. Nilikwambia vipo kadhaa, lakini kimojawapo ni imani. Kimojawapo ni imani. Kama hauna imani usiende kuomba. Kama hauna imani usiende kwenye maombi. Kama hauna imani usijishughulishe kwanza na kuomba, kwa sababu bahati nzuri huwezi kuipata imani katika maombi, labda shughuli nyingine Roho Mtakatifu akusaidie. Huwezi kuipata imani katika maombi. Sijui kama unanielewa, natamani nizungumze na magiant wa kiroho, kuna kitu ataelewa hapa. Imani inaanzia moyoni, imani inaanzia ndani yako, na maandiko yanaeleza kabisa kuna roho. Imani inaanzia ndani, roho ya imani inaanzia ndani, na baada ya hapo inatoka nje, inakuja kwenye ukiri na inaenda kwenye matendo. Kwa hiyo kuna hatua tatu za imani nitakuja kufundisha wakati mwingine. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba ukiingia kwenye maombi kuna imani utaitengeneza, kwa sababu kinachokufanya uende kwenye maombi pia ni imani. Huwezi kwenda kwenye maombi kienyeji na unategemea utapata kitu. Hata hiyo imani ambayo unategemea utaipata kwenye maombi, kama haujaenda kwa imani ya kupata imani kwenye maombi, utapataje hiyo imani? Bwana Yesu atusaidie sana. Utaipataje hiyo imani? Lengo la kuwa na imani mapema ni kwamba itakusaidia unapoingia kwenye maombi, unatengeneza kile unachokitaka kwenye maombi. Lakini kama hauna imani, hauna sababu ya kwenda kwenye maombi, kwa sababu hata kama unaipata na unaitaka imani kwenye maombi, hautaipata kwenye maombi, kwa sababu hakuna imani iliyokupeleka kwenye maombi ambayo unaenda kuomba imani. Are we together? Tunaelewana vizuri? Kwa imani ni moja kati ya kitu cha msingi sana, na vile ambavyo tunaendelea na hizi ratiba za mifungo, tunaendelea na hizi ratiba za maombi, tunaendelea na ratiba za kumtafuta Mungu hapa madhabahuni. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho hautakiwi kukisahau, hautakiwi kukisahau, hautakiwi kukisahau. Zingatia sana na itakusaidia. Zingatia sana na itakusaidia. Maelezo ni mengi sana kwenye Biblia kwa habari ya imani, na masomo kadhaa nimeshafundisha kwa habari ya imani, na hatutanyamaza, hatutaacha kufundisha kwa habari ya imani, manake tunaendelea kulishana hili jambo ili matendo ambayo utaendelea kuyatenda yajengwe na imani, yawe na msingi wa imani. Biblia inasema kwenye Waebrania, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. You can imagine. Unaendaje kwenye maombi bila imani? Manake tayari huwezi kumpendeza Mungu kwenye maombi yako. Unaenda kuomba nini? Unasogeaje kwenye mifungo bila imani? Manake hakuna kitu unafanya, unakuwa tu unashinda njaa, kwa sababu lengo la mfungo unataka nini? Sasa kile unachokitaka kwenye mfungo ndio imani yenyewe. Yaani kabla ya kufunga umedhamiria nini? Umekusudia Mungu atende nini? Hiyo ndo imani inaanza kujengeka pale. Alafu sasa kwa kadiri, unajua ukuaji wa imani kwenye maisha ya mtu unatokana na hatua anazozichukua za imani. Yaani utawezaje kwenda mbele? Ni lazima upige hatua. Hiyo ndo maana kidogo inaweza ikakusaidia. Utawezaje kwenda mbele? Lazima upige hatua. Kwa kukua na kuongezeka kwa imani ndani ya maisha ya mtu kunatokana na maamuzi ya imani anayoyachukua kila siku. Hatua za imani unazozipiga everyday, kila siku, ndo zinakuza na kuongeza imani yako. Kama jana kuna hatua ya imani uliichukua, manake ni uhakika kabisa ya kwamba leo imani yako imeongezeka. Lakini kama ulibaki pale pale jana, usitegemee leo imani itaongezeka. Imani haiongezeki tu kienyeji. No, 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 no. Imani inaongezeka kwa matendo ya imani. Na ndio maana Biblia inasisitiza sana kwa habari ya matendo ya imani, lazima uchukue hatua. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Manake tayari una imani lakini imekufa. Sasa kama imekufa, manake haina uhai. Kama haina uhai, manake haiwezi ikazalisha kitu chochote kwenye maisha yako. Kwa nini unakuwa nayo? Ni bora usiwe na imani. Yaani kama una imani ambayo haina matendo, manake imekufa. Manake unatembea na kitu kimekufa, hakikuzalishi kitu, hakikusaidii kitu, hakiproduce kitu ndani yako. For what? Hakikisha imani yako inakuwa na matendo. Hakikisha imani yako inakuwa na hatua. Na ili imani yako iweze kuongezeka day by day, jitahidi mtu wa Mungu, niko hapa kwa ajili ya kukufundisha tu hivi vitu vikusaidie. Jitahidi kila siku fanya tendo la imani. Kila siku panapopambazuka fanya tendo la imani. Jana alishindikana, leo do it again. Fanya tena leo. Juzi ilishindikana, leo tena fanya. Hauna sababu ya kukata tamaa tu, unabaki unasema mimi wamenikataa, nina roho ya kukataliwa, nina roho ya kutengwa, mimi hawanipendi, wanajali wengine. No, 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 no. Iko milango mingi sana nataka nikwambie, na mlango mmoja ukifungwa, iko milango ambayo inafunguka. Hauna sababu ya kuconcentrate na mlango ambao umefungwa. Wakifunga huo mlango, unatakiwa utazame pembeni, maana Bwana anakuonyesha eneo lingine, Bwana anakuonyesha mahali pengine. Nenda kamuulize Isaka kitu ambacho kilitokea. Anachimba kisima cha babake, wanakidaka, wanakichukua, wanamnyang'anya. Akachimba kingine, wanamnyang'anya. Anachimba kingine, mpaka anafika mahali anachimba na wanamwachia, anasema sasa Bwana ametufanyia nafasi, Bwana ametufanyia nafasi. Maanake hauna sababu ya kuconcentrate na pale ambapo amekufungia mlango, unapoteza muda wako. Iko milango mingine ambayo Bwana ameifungua kwa ajili yako. Na ninakutamkia tu neno la kinabii madhabahuni, ninakutamkia hauna sababu ya kuconcentrate na mlango uliofungwa. Hauna sababu ya kupoteza muda kwenye mlango uliofungwa. Wapo watu wanaokukataa ni kweli, lakini nataka nikueleze wazi tu ya kwamba kuna watu wanakutamani, kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakukubali. Hiyo ofisi inaweza ikawa inakudharau, lakini nataka nikwambie heshima yako huende inapatikana kwenye ofisi nyingine. Mlango mmoja unapofungwa, hauna sababu ya kukaa pale na kutokwa na machozi. Muombe Bwana na atakuonyesha mlango mwingine ambao uko wazi kwa jina la Yesu Kristo. Karabo shataribo saika. Yuko mtu anatakiwa kupata msaada, yuko mtu anatakiwa kufunguliwa. Tumekuwa tunapoteza muda sana kwenye vitu ambavyo wakati mwingine havijawa tu kuandaliwa kwa ajili yetu. Tumekuwa tunapoteza muda hapo, na Mungu akupe hii neema, Mungu akusaidie kwenye ratiba ambazo tuko nazo madhabahuni. Unatakiwa upate huu msaada, uone namna gani unaweza ukavuka hapo, ukatoka kwenye hayo mazingira ambayo yamekushikilia kwa muda mrefu, yamekukamata kwa muda mrefu. Kwa sababu tu mtu mmoja kaumiza moyo wako, basi tu umebaki mnyonge pale pale. Unaona tu kama mahusiano yako yanalaana, mahusiano yako hayana faida yoyote. No, nataka nikwambie upo mlango ambao uko wazi kwa ajili yako. Kitabu cha Isaya kinaeleza wazi, anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Wakati kuna mlango umefungwa, who knows, maybe haikuwa ndo njia yako. Kama mlango umefungwa, manake haukupaswa kuingia pale, ndio maana wamefunga mlango. Biblia inasema wazi, ni kweli wanadamu wanaweza akafunga, hata neno la Mungu linasema upo mlango umefunguliwa kufaa sana, lakini wapo sijui ambao wanakuzuia, wanakupinga. Lakini mimi natamani nikuonyeshe hili neno ya kwamba malango yako yatakuwa wazi ukitembea na hili neno.
Hakuna giza utaliona mbele yako. Ukitembea na hili neno, hakuna giza utaliona mbele yako. Wakati wanainua kizuizi hapa, Mungu anakuonyesha njia nyingine. Wakati bahari unaiona mbele yako, Mungu anatengeneza njia katikati ya bahari. Wakati kuna kikwamo kinaonekana hapa, Mungu anafanya njia nyingine. Inawezekana kabisa, na ndio maana anajitambulisha leo kwako kama mtengeneza njia, way maker. Way maker anatengeneza njia mahali ambapo macho yako hayaoni njia yoyote, hayaoni kabisa kama unaweza kupita, lakini neno la Bwana linabaki pale pale ya kwamba anaweza akafanya njia mahali ambapo hakukuwa na njia kabisa before. Hakukuwa na njia kabisa. He can do it again. Anaweza akatenda kwa ajili yako. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hauna sababu ya kuvunjika moyo. Acha kuconcentrate na mlango uliofungwa. Uko mlango uliofunguliwa. Uko mlango ambao uko wazi. Uko mlango uko wazi kwa ajili yako. Malango yako yatakuwa wazi daima. Biblia inasema hayatafungwa mchana wala usiku. Hauna sababu ya kubaki unalia tu pale pale, ya kubaki unasononeka pale pale. Lisikilize neno la Bwana, tumia imani yako kama nilivyokueleza, halafu chukua hatua. Chukua hatua. Chukua neno, apply na imani yako, nenda mbele. Hauna sababu ya kubaki pale pale. Songa mbele, mtu wa Mungu. Nimekufundisha kwa uchache kwa habari ya imani. Inakuwaje? Imani inakuwa kutokana na hatua za matendo ambazo unazichukua. Hatua za imani za kimatendo unazozichukua ndo zinazidi kuikuza imani yako ndani yako. Sio tu kila siku unasema nina imani, nina imani. No. Hata kama ukisoma Biblia kwa mwaka mara 5 mara 6, unaisoma unaimaliza, unaanza unamaliza, sio kwamba tu ndo itakuza imani yako. Haitakuza imani yako. Mwisho wa siku itakuwa tu ni kama unasoma kitabu cha hadithi, lakini yale matendo ambayo unayafanya kutokana na kile ulichokisoma, hayo ndo matendo yatakayokuza imani yako. Imani ni kitu cha pekee sana. You can read. Unaweza tu ukasoma sana, unaweza ukaeleza sana vitu vingi kwenye Biblia, maandiko ukanitajia kwa kichwa, ukaeleza vitu vingi, lakini hata hautanishtua. Kama kuna jambo likitokea na unapata mashaka, unakuwa na wasiwasi, hautanishtua. Na kuona kabisa umekariri tu maneno, lakini application ya hayo maneno hayapo. Neno la Mungu, Mungu anasema hapendezwi na wenye wasiwasi, wenye mashaka, anasema hana furaha nao. Jitahidi kuelewa hili neno na litakusaidia. 0758 70 8804. Mimi na wewe tunakutana madhabahuni usiku saa 4 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, na tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatamani kumpokea Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala usisite kuwasiliana na sisi. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunakuonyesha njia. Yesu Kristo anakupokea na kuokoka sio dini mpya. Sio kwamba tuko hapa kwa ajili ya kukutangazia utoke mahali ulipo uje huku, uende wapi, uende wapi. Hapana, ni swala la kutengeneza tu mahusiano. Ni swala la kukaa sawa na Mungu wako mahali ulipo. Ni swala la kukaa mguu sawa na Mungu wako mahali ulipo. Lakini kwa wale ambao tumeokoka na bado tumekaa kwenye njia iliyonyooka, tusisahau tunapoona dalili zinazoendelea ulimwenguni, tujue wazi kabisa yuko mlangoni anakuja. Yuko mlangoni anakuja. Kwa saa tusiodhani, kwa majira tusiodhani, something will happen. Unyakuo uko karibu sana kuliko tunavyodhani. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane kwenye ibada yetu kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia usiku saa 4. Ratiba za maombi zinaendelea, ratiba za mifungo. Ili kuweza kufahamu zaidi, hakikisha unawasiliana na sisi kupitia magrupu yetu ya WhatsApp kwa namba ambayo tayari nimekutajia. Usikose kwenye ibada inayofuata, mtu wa Mungu. Shalom kwa sasa.
Nimesogea miguuni pako, moyo wangu unayo sababu ya kukuabudu.
Ndiwe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu,
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Bwana.
Tena hakuna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, Bwana.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Haleluya. Asante Yesu.
Tena hakuna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana.
Hakika wewe ni Mungu, tena Mungu muweza wa yote.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine